Tafakari leo, umekuwa ukipata matatizo, lazima ukimbie mahala fulani, lazima uende kwa mtu fulani, lazima uende kwa mchungaji fulani. Huyo uliyembeba ndani yako siyo Yesu halisi. Kwa njia ya neno lake utapata ufunguo wa biashara yako, utapata ufunguo wa ndoa yako, utapata ufunguo wa kesho yako, utapata unabii wa maisha yako. Hauhitaji kutabiriwa, hauhitaji kwenda kunenewa, hauhitaji sijui nitabilie, hauhitaji kuoshwa nyota. Ukishampokea Yesu halisi, huhitaji kusafiri kwenda kuchukua mafuta ya upako, huhitaji kwenda kuchukua vitambaa, huhitaji kwenda kuchukua chumvi, huhitaji kwenda kufanyiwa mazingaombwe, maana Yesu halisi atakuwa ndani yako. Maana yeye ndiye amebeba package nzima ya maisha yako, amebeba package ya kesho yako, amebeba package ya amani ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo mlipo, mnaponitazama na kunifuatilia, mlioko katika mabara ya Ulaya, mlioko katika mabara ya Afrika, Mungu awabariki sana. Ninayo habari njema sana katika nyakati hizi za mwisho, ya kwamba kauli mbiu katika wiki hii tunaianza, Kristo amenipa ujumbe ambao ni wa kukukumbusha ya kwamba tangu safari tuianze ya kuelekea katika makao ya milele, ya kwamba imekaribia kufika mwisho. Na kauli mbiu tangu masomo yaanze katika wiki hii, Mungu amenipa ujumbe huu unaosema ya kwamba tumekaribia nyumbani. Pendo, nataka nikwambia kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie rafiki yako aliyekata tamaa na hii safari ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mwambie ndugu yako aliyekata tamaa na hii safari, mwambie tumekaribia nyumbani. Yule mume wako aliyeacha hii safari, mwambie tumekaribia nyumbani. Wale wanakwaya ambao ulikuwa ukiimba nao kila siku katika mazoezi yako, mwambie kwamba tumekaribia nyumbani. Warejee tena kumtumikia Bwana. Wale watu ambao walikuwa ni watoaji katika makanisa mbalimbali wakisapoti kazi ya Mungu, sasa hawana tena habari na mpango wa kuifanya kazi ya Mungu kwa mali zao, maana wameona ya kwamba safari ambayo tulikuwa tumeanza nayo muda mrefu, mawimbi yaliwasukasuka, mwisho wa siku wakarudi nyuma, na sasa hawako tayari tena kumtumikia Bwana kwa mali zao. Lakini Bwana amekuja tena, ameniambia kuanzia huu mwaka na hii wiki ya kwamba tutatembea na ujumbe huu ya kwamba tumekaribia nyumbani. Waliokuwa watoaji sasa warejee katika njia ya kwamba kumtumikia Bwana, maana majira ya kuwafuta machozi yao yamefika. Sikia, wale watu ambao walivunjika moyo na hii safari, walienda mbali kwa sababu ya ndoa zao kuyumba, na wakasababisha ya kwamba imani zao zikaregea kwa sababu ya ndoa zao kusukasuka. Sasa Bwana anasema ya kwamba warejee katika imani. Haijalishi kwamba wako kwenye maanguko makali ya ndoa, wako kwenye maanguko makali, maumivu makali ya kutendwa. Bwana anasema warejee sasa tena, wafanye tena jitihada mpya, wahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, waianze safari tena mpya ya kwamba tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Nasema na watu ambao walioko katika mabara ya Ulaya, watu walioko katika mabara ya Afrika, wale mabinti waliokata tamaa, waambie watoto wako waliokata tamaa pale Marekani kutokana na mabadiliko ya tabia ya sura ya dunia, jinsi ambavyo mnyama anaandaa kuharibu kanisa, kulifanya kana kwamba ni kanisa la kidunia. Ndani ya kanisa unaweza ukaiona dunia, na ndani ya dunia sasa hivi unaliona kanisa. Ni kwa nini? Kuna ashiria ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mmomonyoko wa maadili, jinsi ambavyo unavyotokea, unavyoendelea. Kristo alitabiri akasema, zipo ishara nyingi zitaonekana katika ulimwengu. Moja ya ishara ambayo iliyotabiriwa ipo, iko kwa kasi sana. Nimeizungumzia kwamba ndiyo ishara ambayo Bwana hakuvumilia. Ni ishara ya namna gani? Ipo ishara ambayo Bwana hakuvumilia pale Sodoma ilikuwa ni ishara gani? Ilikuwa ni ishara ya uzinzi, ilikuwa ni ishara ya ushoga, mwanaume kwa mwanaume wakaoana pale Sodoma, dhambi ambayo ndiyo ilisababisha Mungu akashusha moto pale Sodoma. Na ndiyo maana yeye anasema wakati kabla hajapaa kwenda mbinguni, akawaambia wanafunzi ya kwamba mtakapoyaona hayo yamejirudia kama yaliyotokea yale pale Sodoma, Bwana hakuvumilia, aliangamiza kwa sababu ushoga ulifanyika, ndoa za jinsia moja zilifanyika, mwanaume kwa mwanaume wakaoana. Hiyo ndiyo dhambi ambayo iliyosababisha Mungu akachukia. Lakini Yesu anasema ya kwamba mtakapoyaona hayo yamejirudia, mjue mmekaribia nyumbani, mmekaribia nyumbani. Sikia, anazungumza ya kwamba kutakuwa na ishara, mmomonyoko wa maadili ambao utapigiwa debe na viongozi wa serikali. Haijalishi tu viongozi wa serikali, hata wakuu wa dini ambao watamuunga mkono mnyama yule anayekuja kutawala dunia. Na leo hata viongozi wa dini nimekuwa nikizungumza, mnyama aliyetabiriwa katika Ufunuo 13 na ule mstari wa 11, na yeye amesimama akipiga promotion ya ushoga ili kusudi wapewe haki zao. Kiongozi wa kanisa la RC Roman Catholic Pope alishangaza dunia alipozungumza ya kwamba wa mashoga wana haki zao, wana haki zao. Sikia, nataka nikwambie haya mambo yalitabiriwa ya kwamba Yesu akasema mtakapoona hata viongozi wa dini wanazungumza habari ya ushoga ya kwamba una haki katika ulimwengu. Sikiliza, sio kwamba tunapinga, tunawachukia mashoga, hapana. Biblia inachukia tabia ambazo zilikuwepo katika enzi za Sodoma, hata katika kipindi cha mitume, katika kipindi kile ambacho cha Nuhu, katika gharika watu waliangamizwa kwa maji. Dhambi ya ushoga ilizidi. Tazama ulimwengu, ukiangalia kaskazini mashariki, tayari serikali za dunia zinajaribu kushangaa na kujaribu kutuliza ghasia namna ya mlipuko wa roho za giza, lakini tambua ya kwamba hilo ndio ilimsababisha Yesu Mungu akashusha moto pale Sodoma. Tambua, hiyo ndio dhambi ambayo ilisababisha dhambi hii ikamsababisha Mungu akashusha hasira yake. Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi ya kwamba mtakapoona hayo yamejirudia kwenye macho yenu, basi inueni macho yenu, mmekaribia nyumbani. Sikia, kama ni maumivu tushayapata, kama kutemwa mate tushatemwa mate, kama kutengwa, kama kuonekana watu wabaya katika ulimwengu wa leo, vyote vinaonekana vya kawaida. Kwa hiyo ishara zipo kubwa ambazo zinatumulikia ya kwamba tumefika mwisho. Hii ni kauli mbiu yangu, nitaendelea kusema na kusema ya kwamba tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Nikualike tena katika siku ya leo, tunaenda kujifunza somo letu la siku ya leo. Nataka uinamishe uso wako tunapokimbia katika muda wetu, tuende tukalisome somo letu la siku ya leo. Wewe uliye katika mabara ya Ulaya, bara la Afrika, rafiki yangu, tunahitaji kwenda kumjengea Bwana madhabahu. Na Bwana amenipa sasa jukumu, anatamani tena niambie dunia. Lakini Bwana hahitaji tuendelee kuwepo katika studio hii. Bwana amesema niende nikasimame katika madhabahu yenye utukufu mwingi. Tunalo changizo la kujenga madhabahu. Tunahitaji madhabahu sasa ambayo Bwana atatukuzwa, hapatachanganyikana na chochote. Studio hii kuna vitu vingi vinachangia humu ndani, tunafanya vitu vingi, lakini Bwana anahitaji kuinuliwa kupitia madhabahu iliyokamilika, inajitosheleza, ambapo tutapaweka wakfu kwa sababu ya kazi moja tu, ya kuipeleka injili ya nyakati za mwisho. Ni wewe na mimi ambaye Bwana ameniambia tutakaoweza kuikamilisha kazi hii. Sikia, ni kwamba kupitia namba ambazo unazoziona zinapita katika skrini yako hapo kwenye dashboard hapo, ndipo utaweza kuchangia. Fanya kungali, nafasi ipo. Biblia inasema ya kwamba saa inakuja parapanda itakapolia, pesa zitatupwa mabarabarani. Nataka nikwambie kwamba hakuna mtu atakayeokota dhahabu au pesa dola, watu watakimbia kujiponya na uso wa Mungu. Natamani nikwambie hiyo pesa aliyokupa Mungu ni kwa ajili ya kazi yake.
Mungu atakuhitaji siku ya mwisho utoe hesabu. Tumia nafasi hii kungali nafasi ipo. Basi kwa sababu hiyo, nataka tuende tukaombe sasa. Twende katika somo letu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sante Mtakatifu, naomba mimi na msikilizaji wangu ambaye ananitazama na kunifuatilia, yule mama aliyekata tamaa na safari ya kuja kwako, Baba, kamfunike kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, mfungue masikio ya rohoni akapate kukuelewa neno. Ni nani basi awezaye kulipeleka neno kwa uweledi ndani ya mioyo ya watu wakaelewa, isipokuwa ni wewe ambaye unaweza ukanitumia mimi kama chombo kinenacho. Penya ndani yangu ili kusudi kulipeleka neno lako katika kipindi hiki kifupi ambacho Yesu wewe wakaribia kuja, maana ishara zote za kukaribia kuja kwako zimekamilika. Yesu Kristo, nitumie kama chombo, fungua masikio ya msikilizaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Penzi mtazamaji wangu, basi katika siku ya leo somo langu linasema, je, Yesu gani umembeba katika maisha yako? Swali la pili katika somo langu limejengwa katika muulizo wa swali ya kwamba je, umempokea Yesu wa namna gani? Inawezekana umempokea Yesu bandia au umempokea Yesu halisi. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa leo ya wapo wakina Yesu wengi ambao wameendelea kuhubiriwa. Wachungaji wameibuka, kila mmoja anasimama, wainjilisti wamesimama, wahubiri wanasimama, manabii wamesimama, wainjilisti wamesimama na waimbaji wamesimama, wakiimba habari za Yesu ya kwamba mpokee Yesu. Na wewe umeendelea kumpokea Yesu kila siku katika mataifa, katika mikutano mbalimbali inakusanya watu ili wampokee Yesu. Zumuni na mikutano mingi ya kwamba kuna Yesu, kila mkutano ukisikia kuna Yesu. Lakini swali katika jioni ya leo, katika mchana wa leo, mahala ambapo ulipo, katika nchi yoyote, katika bara, huenda katika majira yako ni usiku, huenda katika majira yako ni mchana, huenda katika majira yako mahala ulipo ya kwamba ni majira ya asubuhi. Lakini swali ambalo Bwana amenipatia leo ni kuuliza ya kwamba Yesu gani umempokea kwenye moyo wako? Yesu gani umempokea kwenye maisha yako? Kwa sababu katika nyakati hizo nazo, ukiangalia mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, waimbaji wanaimba habari za Yesu ya kwamba mpokee Yesu. Wachungaji wanasema njoo mpokee Yesu, manabii, mikutano, wainjilisti wanasema njoo mpokee Yesu. Lakini tahadhari ya kwamba katika nyakati hizo nazo ya kwamba wataibuka wakina Yesu wengi, nao watahubiriwa na watumishi mbalimbali, nao watahubiriwa kina Yesu. Leo wako wengi. Inawezekana rafiki yangu haujampokea Yesu halisi, umempokea Yesu bandia. Katika siku ya leo natamani utafakari, je, ndani ya maisha yako umempokea Yesu wa namna gani? Je, ni yule Yesu aliyekufia msalabani, Yesu wa Nazareti, Yesu aliyeingia katika tumbo la mwanamke ambaye alikuwa ni bikira, ndipo akazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu? Je, ndiyo Yesu pekee uliyempokea? Yesu mtenda miujiza, Yesu ambaye yeye aliyekuwepo na anayekuja. Je, ndani ya moyo wako ndio Yesu uliyempokea? Ni swali katika maisha ya siku ya leo. Natamani ujihoji kutokana na maelezo na maswali na vielelezo ambavyo nitaendelea kukuuliza ya kwamba umempokea Yesu wa namna gani. Mama, ni kweli ya kwamba umekuwa ni mtu ambaye unaenda kanisani kila siku? Ni kweli ambaye ni mzee wa kanisa, katika maisha yako una cheo ndani ya kanisa na unasema umempokea Yesu. Wewe mchungaji ambaye unatoa masomo, ambaye unajiita mchungaji, swali la msingi, je, huyo Yesu unayemhubiri ndiye Yesu wa Nazareti aliyekufia katika msalaba? Nataka nikwambia kwamba mama yangu, ni swali la kujiuliza siku ya leo. Umempokea Yesu namna gani? Je, ni Yesu bandia au ni Yesu halisi aliyekufia kwenye msalaba? Somo langu ni hili. Sikiliza, shetani atainuka sana, atadanganya wengi akivaa vazi la Yesu. Sikia, sikia katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 26, neno la Bwana linasema hivi. 26, maandiko matakatifu yanasema hivi: Inasema, basi wakiwaambia yuko jangwani, musitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Katika 27, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ninarudia katika neno hili katika mstari wa 26, 24, Mathayo inazungumza kwamba, sikia neno la Bwana linasema ya kwamba basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki akaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sikia, ni swali ambalo nimelijenga leo. Kuna watu ambao wamempokea Yesu bandia, hawajampokea Yesu ambaye anayeonekana kila mahala. Wapo watu ambao wamempokea Yesu anayeonekana katika mkoa mmoja. Kuna watu ambao wamempokea Yesu walioko pale Mwanza, wamempokea Yesu anayetenda miujiza hapo hapo Mwanza. Hawezi kutenda miujiza, hawezi kutenda uponyaji, hawezi kuleta baraka kwa mtu aliye mtu yuko mbali na Mwanza. Kuna watu ambao wamempokea Yesu wakiwa pale Arusha, wamempokea Yesu wakiwa pale Arusha kwa nabii mkuu, ya kwamba wakitoka kwa nabii mkuu hawawezi kwenda kupata Yesu anayetenda miujiza, anayefanya miujiza, hata kama ni usiku wa manane. Hawawezi kumpokea Yesu sehemu yoyote, hawawezi kumpata Yesu tofauti na Arusha pale kwa nabii mkuu. Sikiliza, sio kwa nabii mkuu, hata tu kwa wachungaji wengine walioko pale Arusha, wadogo na wasiojulikana wanaojulikana, kuna watu wamempokea Yesu ambaye anafanya kazi pale tu Arusha. Je, kuna watu walioko pale Tanga wamempokea Yesu anayefanya kazi kwa mipaka, yani kwamba ukitoka nje ya Tanga ndipo hawezi kufanya kazi mpaka ufike Tanga, ukae Tanga, uabudu Tanga, ndipo Yesu wao atafanya kazi. Je, kuna watu ambao wako pale Marekani wamempokea Yesu ya kwamba hawawezi kumpokea, hawawezi kubadilishwa maisha yao, hawawezi kuvuka ng'ambo nyingine, hawawezi kumwona Mungu wao mpaka wawe pale pale Marekani. Sikia nikwambia kwamba kuna wengine wanavuka safari, wanavuka ng'ambo waende kumtafuta Yesu. Wapi? Wanatamani waende wasafiri, watoke Marekani waende moja kwa moja Afrika ili wakampate Yesu. Huenda wametazama mhubiri mmoja ambaye anayesema njooni kwangu, mimi ndio ninaye Yesu, Yesu wangu mimi ndio kila kitu, anafanya kazi. Na umebahatika, huenda umebahatika, umemwona nabii fulani ambaye anasema yeye anahubiri kweli, anamfundisha Yesu wa kweli. Sasa amekwambia kwamba ili mama uweze kupona, funga safari unifate ili kusudi umuone Yesu ambaye ninayemhubiri. Maana yake ni kwamba hawezi kufanya kazi wewe ukiwepo kule Tanzania, wewe ukiwepo kule Marekani, wewe ukiwepo kule Arusha, wewe ukiwepo mahala ulipo, mpaka ufunge safari uende kwa nauli yako. Hata kama una nauli, lazima ujitafutize, ujichange, uende kwa nabii fulani, uende kwa mtume fulani, uende kwa mchungaji fulani, uende kwa mwimbaji fulani, uende kwa mwinjilisti fulani. Ndipo ukishafika ufike pale, ndipo Yesu yule aonekane. Ni swali ambalo nakuuliza, wapo watu wengi hawa Yesu aliyempokea ana mipaka, hawezi kutenda kazi na mazingira, kutenda kazi mazingira nje ya pale walipompokea, nje ya yule mchungaji. Sikia katika siku ya leo, katika Mathayo 24 Yesu anasema kama umeme jinsi ambavyo unavyotoka mashariki, magharibi, ndivyo Yesu atakavyokuja. Maana yake ishara ya kumtambua Yesu wa kweli ambaye umempokea, yeye anaonekana kote, kama jinsi ambavyo ishara yake itakavyoonekana katika siku ambayo ya parapanda itakavyolia. Hakuna mtu ambaye atakayemwambia tazama. Yule aliyeko machimboni atamwambia, hakuna atakayemwambia tazama. Yule aliyeko mashimoni amejichimbia mashimoni akichimba dhahabu, maandiko nasema ya kwamba ataona Yesu akija Akitokea huko huko machimboni ataonekana juu. Maana yake Yesu hazuiliwi na umbali, maana yake Yesu hazuiliwi na ardhi, maana yake Yesu hazuiliwi na maji. Yesu wa kweli anaonekana kila mahala. Haijalishi ya kwamba wewe uko Mbeya, haijalishi ya kwamba umempokea Yesu wewe uko Arusha, haijalishi ya kwamba umempokea Yesu wewe uko Mwanza, haijalishi ya kwamba umempokea Yesu uko pale Marekani. Sikiliza nikwambie, Yesu wa kweli hana mipaka katika utendaji wa kazi katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, nataka nikwambie usidanganyike katika nyakati hizi wanaokuambia kwamba mama, funga safari njoo. Watu wengi wamedanganywa, wamekwenda, wamechukua pesa zao, wamesafiri, wametoka Marekani. Watu wengi wametoka Marekani wanaenda kwa nabii mkuu pale, wengine wanaenda kwa Mwamposa pale, ya kwamba Mwamposa akiwepo pale mpaka watu watoke Marekani, mpaka watu watoke Arusha, wasafiri wachukue nauli zao, ndipo waende wakachukue uponyaji pale kwa Mwamposa, pale kwa Sugui. Maana yake ni kwamba kwa njia yoyote ile Yesu ambaye yuko hapo wanapoamini hawezi kufanya kazi. Sikiliza, sifa ya kweli ya Yesu Kristo ambaye ni halisi, ambaye sio bandia, yeye popote pale nguvu zake zinafika. Hivyo atakavyoonekana siku ambapo anakuja, ataonekana sehemu zote. Mashariki ataonekana, kusini ataonekana, magharibi ataonekana, kaskazini ataonekana, hata machimboni ataonekana, hata kule Kongo ataonekana, hata South Africa ataonekana, kule Marekani ataonekana, Uarabuni ataonekana, hata wale ambao wako toilet, wako chooni, wako wanajaribu kujisaidia wataonekana, ataonekana. Nasema hivi, hata waliofia kwenye maji, Biblia inasema waliofia kwenye maji watamuona Yesu, watafufuka wamuone Yesu akirudi. Waliofia kwenye ardhi, waliofukiwa kwenye machimbo, maandiko nasema watamuona Yesu akija katika mawingu, maana ishara zake za kuonyesha kwamba yeye ni mkuu, yeye ni halisi, hizo ndizo ishara zinazomtambulisha Yesu wa kweli. Maana yake hata watu ambao wanaompokea yeye, maana yake anaonekana kwenye mashida, kwenye matatizo yao. Hata wakiwa dukani, hawahitaji nabii fulani, hawahitaji mtume fulani, hawahitaji mchungaji fulani, maana yeye alichokifanya, pazia la hekalu wakati anakata roho, aliweza kumaliza yote. Maana yake kile kizuizi aliweza kukiondoa, ya kwamba kile kipindi katika Agano la Kale ilikuwa ni lazima uende kwa mchungaji fulani, uende kwa kuhani fulani, ukamwelezea dhambi zako kama wanavyofanya katika dini fulani. Lazima uende kwa padri fulani, lazima uende kwa mtu fulani umwelezee dhambi zako ulizozitenda jana, ndipo yeye akwambie umesamehewa dhambi zako. Nataka nikwambie, Yesu alipoweza kufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka katikati. Ilikuwa ni saa 6 mchana kabisa kweupe, ndipo pazia lilipopasuka, akakata roho mwanaume, akatamka akasema yote yamekwisha. Alimaanisha tena, hatuhitaji kuwategemea manabii, hatuhitaji kutegemea mitume, hatuhitaji kutegemea wachungaji, hatuhitaji kumtegemea yeye. Alisema yeyote anaweza kuniita, nitamuitikia kwa njia ya imani, akilitaja jina lake, jina lako, anasema ukilitaja jina langu kwa njia ya imani, iwe ni usiku wa manane utaniona, iwe ni saa 7 mchana utaniona, iwe kwenye mateso umetengwa, wazazi wamekuacha, mume amekuacha, ndoa imevurugika, wewe umetendwa, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo yale usiyoyajua, yale usiyoyadhani, makubwa na ya ajabu, yale ambayo kuyafikiria. Hakusema ya kwamba niitie kwa jina la nabii fulani, hakusema ya kwamba niite kwa njia ya mtume fulani, hakusema ya kwamba niite kwa njia ya mwinjilisti fulani, hakusema ya kwamba niite kwa njia ya mafuta ya upako, hakusema ya kwamba niite kwa njia ya vitambaa, hakusema ya kwamba niite kwa njia ya kukanyaga mafuta, hakusema ya kwamba niite kwa njia yoyote ya kukanyaga yoyote ile ambayo inaambatanisha jina la Yesu. Hakusema, bali alisema niite kwa jina langu kwa njia ya imani, niite nitakuonyesha.
Niite nitakuonyesha. Umwiteje? Mwite Yesu Kristo wa Nazareti, maana jina lake lina sifa. Anaitwa Mungu pamoja nasi, yani Emanueli. Emanueli tafsiri yake ni nini? Ni Mungu pamoja nasi. Sikia nikwambie, unapomuita Yesu, iwe usiku wa manane, yeye yuko na wewe, atakuja kwa njia ya jina lake. Imani yako ndio kila kitu. Tafakari leo, umekuwa ukipata matatizo, lazima ukimbie mahala fulani, lazima uende kwa mtu fulani, lazima uende kwa mchungaji fulani. Huyo uliyembeba ndani yako siyo Yesu halisi, ni Yesu bandia, Yesu bandia, Yesu bandia. Tafakari kama huyo Yesu ndiyo Yesu ambaye halisi umembeba. Ngoja nikwambie kitu. Katika nyakati za mwisho wapo akina Yesu wengi wamehubiriwa. Wapo kule akina Yesu Siberia kule, wapo wamezuka mayesu kule Marekani, watu wamezuka mayesu pale Kenya, wapo wamezuka mayesu kila sehemu wanahubiriwa. Lakini Yesu halisi ukimuweka ndani ya maisha yako kwa njia ya neno lake, utapata ufunguo wa biashara yako, utapata ufunguo wa ndoa yako, utapata ufunguo wa kesho yako, utapata unabii wa maisha yako. Hauhitaji kutabiriwa, hauhitaji kwenda kunenewa, hauhitaji sijui nitabilie, hauhitaji kuoshwa nyota. Ukishampokea Yesu halisi, huhitaji kusafiri kwenda kuchukua mafuta ya upako, huhitaji kwenda kuchukua vitambaa, huhitaji kwenda kuchukua chumvi, huhitaji kwenda kufanyiwa mazingaombwe, maana Yesu halisi atakuwa ndani yako. Maana yeye ndiye amebeba package nzima ya maisha yako, amebeba package ya kesho yako, amebeba package ya amani ya ndoa yako, amebeba package ya kesho yako, amebeba package ya biashara yako, amebeba package ya afya yako. Maana yake yeye ndiyo kila kitu. Ukimpata Yesu halisi, hauhitaji kutafuta kiambatanishi. Ukimtafuta Yesu halisi, hauhitaji kutafuta chumvi. Ukimtafuta Yesu halisi, ukimpata, hauhitaji kutafuta maji ya upako maraka. Ukimpata Yesu halisi, hauhitaji chochote. Hauhitaji kuombewa na chumvi, hauhitaji kuombewa kwa mateke, hauhitaji kuombewa kwa maji ya baraka, hauhitaji kuombewa kwa vitambaa, maana Yesu ndiye maji ya uzima, maana Yesu ndiye vitambaa vya upako, maana Yesu ndiye chumvi ya upako, maana Yesu halisi ndiye kila kitu kwenye maisha yako. Swali na kuuliza katika jioni ya leo na mchana wa leo, umempokea Yesu gani? Sasa anza kujihoji. Yesu wako anafanya kazi mahala ulipo au mpaka usafiri? Namba za simu zimejaa majina ya wachungaji. Mchungaji fulani fulani aliniombea, mchungaji fulani fulani alinitabiria, mchungaji fulani fulani, nabii fulani, nabii fulani, nabii fulani, mwinjilisti fulani. Sikiliza nikwambie, watu ambao wamempokea Yesu halisi hawasafiri mahala, hawajazi majina ya wahubiri, wanamjaza Yesu ndani yao. Mjaze Yesu kwa njia ya neno lake. Ukitaka uwe salama kwenye maisha yako, ukitaka uwe na amani na kesho yako, sikia, nataka nikwambie mama yangu, mtafute Yesu wa kweli kupitia neno lake. Na Yesu huyu hapatikani kwa njia ya maneno, hapatikani kwa njia ya wachungaji, hapatikani kwa njia tu ya manabii, anapatikana kwa njia ya neno lake ambalo ndio Biblia. Biblia. Kwa hiyo hata yule mtu nabii mtume anapokuhubiria, asikuhubirie maneno yake, mwambie aliseme sawasawa na neno lake. Ndio maana napingana sana na manabii wa uongo na mitume wa uongo ambao wamewaaminisha watu, wanawaheshimu manabii kuliko kumheshimu Yesu, wanamheshimu nabii kuliko, wananyenyekea. Wamewafanya manabii na wachungaji kuwa ndio mamungu wao. Unakuta wananyenyekea, wanapiga magoti, wanatetemeka wanapowaona, wanatetemeka. Sikiliza, heshima unapaswa kumpa baba yako ndio, lakini usifanye heshima mpaka inavuka viwango vya yule Mungu aliyekuumba. Maana yeye ndio anastahili kuabudiwa, anastahili heshima.
Sikiliza, hatuzungumzi kuto kuheshimu wachungaji au wanaokuongoza, maana wanaotuongoza ndio wanatusaidia kutuonyesha katika nuru. Nataka nikuambie, wape heshima, lakini isije kavuka katika viwango vya kumheshimu Mungu. Nataka nikuulize tena jioni ya leo, maishani mwako umempokea Yesu wa namna gani? Kwenye simu yako kuna namba za simu za watu wangapi? Je, huyo Yesu wako anafanya kazi? Ulipougua ulimpigia simu nani? Ulipokuwa unauguliwa na mtoto wako na mume wako, simu yako ya kwanza ilienda kwa nani? Nataka nikuoji hayo maswali, rafiki yangu, kama maisha yako ya kwamba kila ukipitia changamoto unawatafuta watu fulani, sikiliza, nataka nikwambie, ndani yako hakuna Yesu halisi. Lakini wale waliombeba Yesu wa kweli hawahitaji kwenda kupata majibu kwa mtu fulani, hawahitaji kwenda kutafuta majibu kwa wanadamu. Mwanadamu hana majibu yako, bali Yesu halisi akikaa ndani yako kwa njia ya neno lake hili. Hili neno lina majibu ya maisha yako. Hili neno lina majibu ya ndoa yako. Hili neno lina majibu ya mke wako. Hili neno lina majibu ya biashara yako. Hili neno lina majibu, maanake hili neno ndiye Yesu Kristo wa kweli, anayepatikana mchana, anayepatikana usiku, anayepatikana saa 8, anayepatikana kwenye machimbo, anayepatikana polini, anayepatikana mashambani, kwenye shida. Neno. Nina imani umebarikiwa, na imani umeelewa, umefunguliwa. Maana muda huu tulio nao ni wa kumbeba Yesu, maana tumekaribia nyumbani. Vishawishi na udanganyifu ni mwingi. Watu wanaambiwa njoo huku, njoo ukanyage mafuta kwanza, safiri au njoo nunua mafuta. Ninaona wakina mama pale Marekani wanapostiwa mafuta kwenye WhatsApp zao kwamba Bwana amenionyesha, chukua mafuta fulani, chukua ya mafuta ndiyo hayo, kayanunue mahala uliposikiliza. Yesu aliyeko kwenye chupa ya mafuta ya upako sio Yesu halisi. Yesu anaishi ndani ya neno la Bwana, na neno la Bwana likikaa ndani yako, neno la Bwana ni uzima. Neno la Bwana ni tochi ya maisha yako. Neno la Bwana ni taa. Neno la Bwana ni nguvu yako. Neno la Bwana ni ngao. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni kisasi kwa madui zako. Neno la Bwana ni tiba ya ndoa yako. Neno la Bwana ni kesho ya maisha yako. Umembeba Yesu wa namna gani? Mpokee Yesu leo. Achana na huyo Yesu bandia, maana kuna mayesu wengi. Huenda mafanikio ya maisha yako hayaonekani kwa sababu ndani yako umembeba Yesu bandia. Ndani yako kuna hofu ya kufa kwa sababu umembeba Yesu bandia. Waliombeba Yesu halisi hawaogopi kufa. Ukiniangalia hapa sura yangu naiona kama inaogopa kufa. Wengine tumeshakufa na Yesu. Tulishakufa na Yesu. Tulipobatizwa tulikufa na Yesu. Maanake unapobatizwa, ishara ya kubatizwa ni kufa pamoja na Yesu. Na unapofufuka kwenye maji, maanake unafufuka na Yesu. Sikiliza, waliombeba Yesu wa kweli hawana hofu na mauti, hawatishwi na Freemason, hawatishwi na maadui, hawatishwi na changamoto, hawaweweseki, ni majasiri kama simba, maana baba yao ana nguvu kuliko vitu vyote duniani. Sasa unapombeba huyu Yesu wa Nazareth, alipigana vita akamzimisha shetani, akaenda kuzimu, akaenda kumnyang'anya funguo za kuzimu, za uzima na mauti, akazichukua. Yeye anayo mamlaka ya kuzuia mauti isitokee kwenye maisha yako. Adui akisema utakufa, yeye akisema no, hautakufa. Sikiliza nikwambie, ukimwi hautakuua. Nataka nikutangazia, ukimwamini huyu Yesu inawezekana. Mimi nimepita changamoto fulani fulani katika ujana wangu, nimepitia vitu vingi, lakini huwa nina imani moja, sitakufa na ukimwi. Na kitu ambacho unatakiwa kukiweka akilini mwako, usikubali kufa katika ugonjwa wa kukudhalilisha, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa chochote. Kuwa makini tu katika nafsi yako, unaingiza nini chenye kuzuia nguvu ya Mungu ya Yesu Kristo isitende kazi. Sikia nikwambie, hakuna ugonjwa unaozidi nguvu ya Yesu. Hakuna ugonjwa unaozidi jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa wowote, Ebola, tauni yoyote iliyo juu ya jina la Yesu. Hautakufa, maana unaye Yesu. Lakini nataka nikwambie, hata kama utakufa, nataka nikwambie, wewe utalala kwenye upande wake, na siku ya mwisho atakapoipiga parapanda, atakunyakua tena, atakufufua, maana utalala upande wake. Mpokee Yesu ambaye ni halisi juu ya maisha yako. Basi katika jina la Yesu, najua umeelewa, umefunguliwa. Umpokee Yesu wa kweli, achana na Yesu bandia ambaye mpaka usafiri mahala watu wanaambiwa njoo huku, njoo huku, njoo. Watu wa kweli hawatikiswi na wachungaji. Watu wenye imani ya kweli hawatikiswi na manabii wanaofanya miujiza, hawatikiswi na miujiza, hawatikiswi na mbwembwe za watu. Wanalitazama neno lake, ambalo neno ndio uzima, neno ndio Yesu Kristo, neno ndio perfume yako, neno ndio kibali chako, neno ndio kibali chako, ndio nyota, ndio kutabiriwa kwako. Neno likiwa ndani yako, huhitaji kumfata mtu nitabirie. Mtu akinipigia simu aniambie, mtumishi nitabirie, nimeibiwa nyota, huwaga nawaambia wewe, sikiliza, mimi sio nabii, siwezaki kutabiri mimi. Mtafute Yesu ndani ya neno lake, mwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ana uwezo wa kukutabiria kesho yako. Mimi sina uwezo wa kukutabiria kesho yako. Yeye awezaye kukutabiria kesho yake ni neno lake, linaweza kukupa jibu la maisha yako ya kesho. Neno hili linaweza kukuambia maisha ya kesho ya watoto wako. Neno hili linaweza likakwambia hiyo ndoa unayoendelea nayo ni salama au sio salama. Neno hili linaweza likakwambia kwamba biashara uliyoianzisha inakomea njiani ama inaendelea. Neno hili linaweza kukwambia kesho kuna maadui wanakuja ama hawatakuja. Neno hili lina majibu yote. Ndio maana wengine tunamwamini Kristo, hatutikisiki katika shida, hatutikisiki katika chochote. Neno lake linasema, japokuwa nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, gongo lake na fimbo yake hunifariji. Sikiliza, sio kwamba hatutapita, tutapita, lakini anasema hata kama moto utakuja hautakuteketeza. Hata kama utapita kwenye maji mengi hayatakugarikisha, hautazama. Ndiyo yatakusukasuka mawimbi, lakini waliojengwa katika hili neno ambalo ndo Yesu Kristo halisi, nataka nikwambie hawatikisiki na kuanguka na kumezwa na mawimbi. Wanaendelea kusimama, wana struggle mpaka wanavuka mawimbi, maana wamembeba Yesu kwa njia ya neno lake takatifu. Neno ndio linawapa matumaini katika vita na vikwazo. Hawawezi kutikisika ndoa zinapoyumba. Sikiliza, hawamwachi Yesu kwa sababu ya ndoa. Nazungumza na mtu ambaye amemwacha Yesu kwa sababu ya ndoa. Mwingine anasema, mtumishi, wewe unasema tu nilimpenda sana. Sikiliza, yupi ambaye alimpenda mwanadamu kuliko kiumbe chochote? Sikiliza, Yesu Kristo ndiye alikupenda wewe mpaka akakufia. Je, huyo unayesema kwamba uko tayari kuiacha imani kwa sababu ya huyo mwanaume au mwanamke? Sikiliza, nataka nikwambie, mpende Yesu kuliko mume wako. Mpende Yesu kuliko mke wako. Mpende Yesu kuliko mtoto wako. Mpende Yesu, maana ndo kila kitu. Watoto wako wakifa, ataleta wengine. Hujasoma habari za Ayubu? Yesu huyu ni wa ajabu sana. Habari za Ayubu zinatutia moyo. Aliwapenda watoto wake wazuri, lakini Mungu akaruhusu watoto wake wafe wote, maana alikuwa anapima upendo wake kwake. Unaelewa? Nikikwambia hivyo, mpende Yesu kuliko watoto wako, ninamaanisha Ayubu. Unajua kilichotokea? Watoto wake Mungu aliruhusu wajaribiwe, wakauawa na shetani. Na Mungu aliruhusu wafe watoto wake. Aliruhusu ngamia, utajiri wa Ayubu wote uliisha. Sikia, mali zote, magari ya kipindi hicho yaliisha. Sikiliza, ina maana watoto alioruhusiwa wakafa kwa sababu ndani yake alikuwa na kipimo, anapimwa, na mwisho wa siku alishangilia. Kwa nini? Alimuona Yesu. Alimletea watoto wengine, maana yeye ndiye anayebeba watoto. Tena Biblia inasema akampa watoto wazuri kuliko wa kwanza. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka. Tumekaribia nyumbani. Mwamini Yesu Kristo kuwa yeye ndiyo chombo chako cha kukusafirisha. Usitumainie mwanadamu. Amelaaniwa mtu yule amtumainiaye mwanadamu. Usimtegemee mwanadamu, tumainie Yesu. Nikualike sasa katika changizo hili, tuna ujenzi wa madhabahu.
Maana kauli yetu mbiu, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Tuifanye kazi kungali muda upo. Rafiki yangu, tumekaribia nyumbani. Ndio maana napaza sauti kwa mali zako, kwa muda wako, kwa vile unavyoweza, fanya iwezekanavyo. Tunamsubiri Yesu kwa kumtumikia. Hatutamuona Yesu kama hatumtumikii kwa mali zetu. Tumika pamoja nasi. Tuna ujenzi wa madhabahu. Watu wanahitaji wahubiriwe, wamuone Yesu halisi akitenda kazi kwenye maisha yao. Namba zangu ziko hapo. Basi nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante Yesu.